Mwansalilo mwana wise mwansalile asomile. Walikole mchake ducha. Mwansalilo we malaya. Malaya. We malaya. We mala mwanamke usiye na kalio. We nyoka. Mwanamke we mbwa. Fungua kuna maana umelala tu halafu umenitumbulia jicho. Hebu fungua kwako hapa. Chance time. Unalala, wanawake wenzio wanajishughulisha huko. Wanatafuta hela, wewe unalala tu. Umejiachia mguu juu. Chance time wewe. Chance time. Mwanamke ni kumstiri, mlango kunifungulia bwana. Unisikii? We malaya. We malaya unalala kwako humu. Humu kwako. Kumbe umetoka nje. Mbona umetumbua jicho kama unajisaidia vichakani?
Mume wangu, unajua unanizalilisha sana jamani. Sawa, kunywa pombe sikukatazi, lakini masuala ya kurudi usiku sio vizuri. Usiku una mambo mengi mume wangu.
Mambo mengi gani unayoyajua wewe? Wewe kuna kipi unachokijua kuhusu usiku? Wewe kazi yako ni kulala. Ukiamka asubuhi unawaza uende chooni. Tena unajisaidia wewe. Yaani asubuhi, mchana na usiku kama una meza dozi na tumbo lako lilivyokuwa kubwa kama una utapia mlo. Kile choo ulinisaidia kukichimba kule. Mwanamke unakula, nanunua viroba vya unga kila siku vinaisha. Nirudi usiku, nirudi asubuhi. Haikuhusu. Borussia Dortmund.
Unavyosema hainihusu unanikosea mume wangu. Kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa. Jambo lolote litakalo kukuta mimi nitahusika. Hebu badilika basi mume wangu.
Nibadilike mimi tajiri wa rangi? Uliambiwa mimi kinyonga? Au ndugu zako walikwambia Maganga kinyonga? Hapa sibadiliki. Mbwa nini wewe? Nibadilike? Mimi sio kinyonga. Hapa mwendo ule ule. Ni mwendo wa mitungi, kurudi asubuhi au usiku nikipenda. Hauna cha kunifanya. Alafu kama ukiona unashindwa kuishi hapa, ondoka. Na mimi nitabaki na pombe zangu. Siwezi kuvumilia mwanamke asiyokuwa na kalio. Mwanamke yupo kama nyoka. Kama unataka nikupeleke Uturuki wakaongeze kalio. Hai, nakutukiza. Chance time. I'm sorry. I'm sorry. Jisikie upo nyumbani. Fanya kazi mbwani. Na unalala nje.
Ee Mungu, kwa nini usingenipa mwanamume ambaye katulia, sio mlevi, anawahi kurudi nyumbani?
Wanaume hao nao wataka wewe wapo wengi mochwari. Hawavuti bangi, hawanywi pombe, wanarudi nyumbani kwao kwenye vitanda vyao mapema. Hata chakula hawali. Na sio sigara tu, hata pumzi hawavuti.